Hasa kushirikiana na kusimama pamoja.
Naam, kwa sasa hivi tuungane na mwanahabari wetu Lofty Matambo ambaye amekuwa akifuatilia marejeo ya Raila Odinga humo nchini. Amezuru barabara mbalimbali na kushuhudia hali ambavyo imekuwa hii leo. Lofty, tueleze hali imekuwa vipi mahala ambapo umetoka jioni hii?
Na asante Zubeida, ni kweli haikuwa siku rahisi kwa wafuasi wa NASA na vile vile wanahabari, kwa maana ulikuwa mshike mshike paka mshike panya, panya mfukuze paka, kutoka mwendo wa asubuhi saa 2 hadi sasa dakika chache zilizopita ndo ninawasili kutoka eneo la Kibra katika uwanja wa Kamkunji pale Olympic, ambapo wafuasi wa NASA walikuwa wakisubiri kwa hamu sana kwamba Raila Odinga ambaye ni kiongozi wao atafika pale na kuweza kuwahutubia. Walikuwa ni wengi wa matumaini, lakini hilo halikufanyika. Ila tu tukirudi nyuma kidogo, ilivyoanza kutoka mwendo wa saa 2 saa 3 hivi hadi alipotua uwanjani pale Raila Odinga katika angatua ya Jomo Kenyatta, barabara ya Mombasa Road na vile vile barabara ya Likoni, zote zilikuwa zimejaa na wafuasi, lakini tulichoshuhudia ni vikosi vya walinda usalama na wazima ghasia, askari hawa wakiweza kuwazuia hawa wafuasi ambao walikuwa na mori kweli, na walikuwa nia yao haswa na msukumo wao na azma yao ni kwamba ni lazima wafike katika bustani ya Uhuru ama uwanja huo Uhuru ili waweze kuhutubiwa. Na katika hali ya kuwazuia tumeshuhudia mengi Zubeida, yakiwemo upigwaji risasi ambazo ni risasi za kuweza kujeruhi watu zile moja kwa moja kama wanavyoziita wamombo live bullets, na vile vile vitoza machozi vikatumika katika maeneo mbalimbali, kwa mfano katika eneo ama barabara ya Outer Ring ambayo inatoka katika eneo la Taj Mall kuja katika eneo la Donholm. Kuna gari moja ambalo limechomwa likikisiwa kwamba lilikuwa la askari polisi, lakini baadaye tumekuja kufahamu kwamba ni la mkazi wa lile eneo ambalo huwa anaegesha pale, na gari lile likaweza kuteketezwa. Vile vile katika barabara ya Jogoo kuna kijana mmoja ambaye amepigwa risasi na tukamwacha pale akiokolewa na wenzake, hatujui hali imekuwa namna gani. Na tuliposonga mbele zaidi Zubeida, katika barabara ya Landhies karibu na Muthurwa, tumeshuhudia kwa macho yetu na hata tukanasa kwa kamera zetu vijana watatu wakipigwa risasi, wawili wamefariki pale pale na mmoja akachukuliwa na wenzake kwa boda boda wakimkimbiza.
Ama tuachane.
Walituambia kwamba wanamkimbiza na wakituambia kwamba wanamkimbiza katika hospitali ya Kenyatta. Kwa hivyo ni baadhi ya matukio ambayo yametokea baada ya mshike mshike huu, na mwisho kabisa tumeshuhudia kwamba kulikuwa na halaiki ya watu katika eneo la Kibera pale uwanjani kama ilivyokuarifu, lakini hata hivyo vizuizi vilikuwa katika barabara zote kutoka Haile Selassie kuingia katika barabara ya Ngong, barabara ya Kabarnet hadi chini kule kabisa. Kwa hivyo kulikuwa na ugumu wa wafuasi wengine kutoka maeneo mengine kufika kule, na nafikiri hilo limefanya kiongozi wa NASA na wafuasi wengine pamoja na wale vigogo wengine wasifike kule Zubeida kwa ajili ya kuhutubia ule umati. Zubeida.
Naam, na hapo mahala ambapo umetaja labda ndio nifuatilizie kwa hili swali. Je, viongozi hao sasa wameelekea wapi? Ni kwamba shughuli imekamilika, wamerejea labda katika shughuli zao za kawaida, au tunatarajia nini jioni hii? Wako wapi?
Na Zubeida, baada ya hotuba ambayo imetolewa katika eneo la Uhuru Park na vile vile juu katika barabara ya Milimani na kiongozi wa NASA Raila Odinga, baadaye wamefumkana, na tulichoshuhudia kwa macho tukitoka katika eneo la Kibra, tumetumia barabara ya Ngong upande wa juu, tukapita katika uwanja ule wa maonyesho ya kilimo. Tulipozunguka tulipata msafara wa Raila Odinga, gari lake lile jeupe aina ya Range Rover ambalo limepigwa pale mbele kwenye kioo, ambapo wengi walishuku labda ilikuwa ni risasi, lakini kwa ukaribu ukiangalia labda ni ule mtungi wa kitoza machozi umepiga pale karibu toboi kumfikia. Kwa hivyo tutathibitisha, tujui ni nini haswa kimepigwa. Kwa hivyo tumeshuhudia lile gari na msafara wote wa Raila Odinga ukitumia barabara ya Ngong, tukishuku labda walikuwa wanaelekea pengine eneo la Karen kukaribia makazi yake labda. Kwa hivyo watu wote wamefumkana, lakini ni dakika 25 hivi zilizopita ule umati ulikuwa umesema kule hautaondoka. Kwa hivyo vigogo wamefumkana, lakini umati unasema bado upo, hatujui utakuwa pale.